Wako tayari kuwekeza, wanawekeza kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo.
Kwa mantiki hiyo, swala la uwekezaji linachukua upeo wa kipekee katika visiwa vyetu.
Moja kati ya kitu ambacho tumekihakikisha tunakiweka vizuri katika sheria yetu ni swala zima la kuifanya sasa hii mamlaka ikawa ni kituo kimoja tu cha uwekezaji.
Tunapozungumzia uwekezaji, tunamzungumzia mwekezaji ambaye anatambulika kisheria kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2018 ya Mamlaka ya Kukuza na Kulinda Uwekezaji Zanzibar, uwekezaji ambao utatoa fursa ya ajira kwa wananchi na utachangia ukuaji wa uchumi nchini. Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, ZIPA, ndiye msimamizi mkuu wa masuala ya uwekezaji, ambapo kwa sasa sekta hiyo imekuwa kati ya sekta inayokuwa kwa kasi na kuifanya Zanzibar kwani sehemu inayovutia kwa uwekezaji na eneo la biashara, sambamba na kutoa msaada wa kitaasisi na maendeleo ya kiuchumi na kuhakikisha uwekezaji wa kibiashara. Aidha, ZIPA ina jukumu la kukuza, kuhamasisha na kuwezesha uwekezaji wa ndani au wa nje na kuhakikisha mazingira rafiki ya kibiashara. Kati ya kazi za mamlaka zilizotajwa kisheria ni kuishauri serikali juu ya sera na mikakati sahihi ya kujenga taswira nzuri ya nchi itakayowezesha kuendeleza biashara kwa kushirikiana na wizara husika pamoja na mamlaka nyingine kwa kutayarisha fursa za uwekezaji zinazopatikana nchini na namna ya kuzifikia. Sambamba na hilo, ZIPA inafanya kazi zake kwa karibu sana na wakuu wa mikoa ya Zanzibar pamoja na taasisi zake, na hasa katika kutangaza fursa za uwekezaji katika mikoa.
Katika mkoa wa Kusini Pemba kwa sasa tuna miradi 24 ya uwekezaji katika maeneo ya kilimo, katika maeneo ya viwanda, lakini pia na katika eneo la mahoteli. Miradi hii katika hiyo 24, 9 ni ambayo imeanzishwa katika hii awamu ya 8 na iko katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tunashukuru katika jitihada hizo za Mheshimiwa Rais katika suala la kukodisha vile visiwa kwa ajili ya uwekezaji. Tuna visiwa vitatu ndani ya mkoa wa Kusini Pemba ambavyo tayari vimepata watu ambao wako kodi na tayari wameonyesha hiyo nia, na baadhi ya maeneo basi miradi ya ujenzi wa miradi mikubwa ya mahoteli katika maeneo hayo imeanza. Katika kisiwa cha Misali ambapo kuna uwekezaji mkubwa wa dola milioni 80, lakini kisiwa cha Matumbilini na Mtangani ambapo kuna dola milioni 15 kwa pamoja. Kwa ukiangalia tunazungumzia dola milioni 110 ambayo ni pesa nyingi sana katika uwekezaji, ambao tunaamini baada ya miradi hii kukamilika itasaidia sana katika kufungua kisiwa cha Pemba, lakini zaidi ni katika suala la kuwezesha wananchi kupata ajira mbalimbali na pia kufanya kuwa watu ambao wanataka kuja kuendelesha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii Pemba wataweza kufika, kwa sababu tulikuwa na changamoto kidogo ya mahoteli, lakini baada ya miradi hii kukamilika itasaidia sana. Ziko fursa nyingi ambazo Pemba zinaweza kutumika kwa ajili ya uwekezaji. Pemba tuna fukwe nzuri ambazo ni fukwe ambazo zina mchanga mweupe, ni fukwe ambazo ziko safi, na hata mandhari ya Pemba kwa sababu ya iko natural, kila mtu anafahamu Pemba iko natural. Kwa hiyo fukwe zake ziko vizuri, hazijachafuliwa, hazina mataka mataka. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa ajili ya uwekezaji katika masuala ya kiutalii. Lakini pia tunao ardhi ambayo ina rutuba.
Kwa hiyo inaweza ikasaidia katika kuendeleza sekta ya kilimo, hasa kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa sasa wale ambao wameanza na kilimo cha mboga mboga na matunda basi wameanza kuona manufaa yake, kwa sababu ardhi ya Pemba ina rutuba ya kutosha kabisa kuweza kustawisha mazao ya kama hayo. Na kwa sasa tunashukuru miundombinu kwa ajili ya uwekezaji inaendelea kuimarishwa.
Kwa sasa niseme tu kwamba wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba wameweza kufaidika na suala zima la uwekezaji. Kwa upande mwingine niseme kwenye eneo letu hili la mkoa wa Kaskazini Pemba kwa sasa tuna viwanda viwili. Tuna viwanda viwili vya maji. Tuna kiwanda kimoja ambacho sasa hivi kimekamilika cha Amos, lakini pia tuna kiwanda cha maji ambacho kiko Kinyikani. Kwa upande mwingine niseme kwamba katika eneo letu la Maziwa Ng'ombe tayari ni eneo ambalo linatambulika kwamba ni eneo huru ambalo limerasimishwa kwamba ni eneo huru la uwekezaji, na kwa sasa idara yetu hii tayari imeanza kujenga barabara, lakini imewekwa miundombinu ya maji pamoja na umeme ili mwekezaji yoyote ambaye atajitokeza basi anaweza akanufaika kwa sababu tayari miundombinu tayari imewekezwa. Wawekezaji wengi wameonyesha nia ya kuja kuwekeza. Kwa upande mwingine niseme tu kwamba sisi kama wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunafaidika na uwekezaji, na nyinyi niwaombe sana kwa wale ambao wanapata fursa hizi basi waje watumie eneo letu la mkoa wa Kaskazini Pemba waweze kuwekeza.
Mbona faida ya uwekezaji katika wilaya yangu ni kubwa sana, na hili jambo tuliliwania kwa muda mwingi sana. Kiuyu kama Kiuyu, huenda muda wowote kuanzia sasa kukaja mabadiliko makubwa ya maendeleo kupitia shughuli za uwekezaji. Tuna imani kubwa sana kwamba wakati wote Kiuyu itafunguka kiuchumi. Tuletewe wawekezaji wenye tija kwa serikali, wenye tija kwa wananchi, ili maisha yetu na si yabadilike kupitia hiyo sekta ya uwekezaji.
Serikali inapohubiri uwekezaji moja kwa moja, dhamira yake ni kwamba inalenga kunyanyua kipato cha mwananchi mmoja mmoja, lakini vile vile kunyanyua uchumi wa mkoa ili kusudi wananchi walio wengi waweze kunufaika na uwekezaji huo kwa ajili ya kupata ajira. Miaka ya hivi karibuni miwili iliyopita kumeweza kuwekezwa kwenye mkoa wa Kaskazini Unguja zaidi ya dola milioni 200. Kuna hoteli tatu kubwa za kitalii zenye daraja la nyota 4 na 5. Hivyo nitumie nafasi hii kuwaalika wale wote ambao wana azma au wanaona kuna haja ya kuwekeza Zanzibar waje mkoa wa Kaskazini, zipo fursa mbalimbali. Kwa sasa tunaelekea kwenye uchumi wa blue, blue economy, ikiwa ndiyo sera ya kitaifa na sera ya awamu ya 8. Tuna nafasi ya uwekezaji kwenye eneo la uvuvi wa Bahari Kuu, tuna nafasi ya uwekezaji kwenye suala la bandari ya uvuvi.
Miradi ambayo imepita katika taasisi husika ya ZIPA na imeweza kutekelezwa katika mkoa wetu huu wa Kusini Unguja. Miradi ambayo imewekezwa ni miradi ya utalii, ni miradi ya kilimo, miradi ya mahoteli na miradi mingi ya uvuvi ambayo wawekezaji wameweza kuweka katika mkoa wetu na wamefanya vizuri. Na niseme kwamba miradi ambayo imetekelezwa ni miradi 21 yenye thamani ya zaidi bilioni 132. Ni miradi mikubwa na inakwenda vizuri. Ni jitihada kubwa za Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ya kuwakaribisha wawekezaji katika mkoa huu. Nini kiwavutie? Suala zima la miundombinu ya barabara ipo, miundombinu ya umeme katika mkoa wetu upo, hakuna mashaka yoyote. Niwaambie wawekezaji waje mkoa wa Kusini, sie tuko vizuri katika sekta mbalimbali, katika sekta ya uwekezaji katika mkoa huu. Wasiwe na wasiwasi, na nchi yetu iko salama. Tunakwenda vizuri bila matatizo yoyote, na uongozi wetu, kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi anasema kila wakati, karibuni katika mikoa yetu, hasa mkoa wa Kusini Unguja, mje muwekeze, muone maendeleo makubwa ambayo yapo, muone hali halisi, vivutio vya uwekezaji, fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa huu, ili tuimarishe zaidi maendeleo ya wananchi wetu. Niseme kwamba katika kipindi hichi kifupi ambacho cha miaka miwili, kama nilivyozungumza, tuna miradi kadhaa ya ambayo tumewekeza miradi 21 na tumepata fursa kubwa za ajira. Wana vijana wetu wamepata ajira zaidi ya vijana 4,000 na katika sekta hii ya uwekezaji utalii wameajiriwa katika mkoa wetu wa Kusini Unguja. Ni fursa iliyoje ambayo wananchi wanapata ajira, na pale ambapo watakuja wawekezaji, vijana wetu watapata fursa nzuri za ajira, watapata ajira. Naamini kwamba yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka ya vijana 300,000 waajiriwe katika mkoa wetu, naamini kwamba zaidi ya vijana 50,000 waweza akaajiriwa mara moja. Hakuna mashaka yoyote. Kwa maana hiyo fursa zipo na mambo yanakwenda vizuri katika mkoa huu.
Kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi, tukiacha yale mengine ambayo tumeyasema, tukija kwa upande wa uwekezaji, ziko uwekezaji nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeanza kwa kipindi hichi cha miaka miwili, na ziko zile chache ambazo zilitokea huko. Kwa hiyo ni kusema kwamba kwa kipindi hichi cha miaka miwili ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuna uwekezaji nyingi sana tumeziona kwenye sekta tofauti. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia kwamba miaka miwili hii imekwenda kwa kasi kubwa, kama kauli mbiu yetu kwa tunasema kasi ya 5G+. Tunaweza tukahitaja ile michache ambayo wananchi wenyewe waweze kufahamu kwamba nini Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kipindi hiki, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ameweza kwa kiasi kikubwa sana kuvusha mkoa wetu ambao umepelekea ajira nyingi sana. Sasa tunaona kabisa kwamba fedha hii namna inavyojaribu kuwekeza kupitia miradi yetu hii ya uwekezaji kupitia upande wa ZIPA. Lakini kuna miradi ya skuli ZIPA napo amejielekeza huko, sote mashuhuda ndani ya mkoa wetu kwa upande wa Fumba, mradi ambao kwanza kabisa unagharimu dola 540,000, lakini kuna mmoja unagharimu karibia dola milioni 3. Lakini kwa upande wa ujenzi wa nyumba za makazi nazo pia na biashara, kwa upande wa Fumba Town huko sote mashuhuda, huko uwekezaji nao umesheheni kwa kiasi kikubwa sana. Kuna miradi ambayo inakwenda karibia milioni 250 dola ndani ya maeneo yetu ya Fumba. Zote hizo ni jitihada za rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Uwekezaji katika visiwa ndo tusiseme, visiwa vingi vipo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Tumeshuhudia sasa kuona kwamba, na Mheshimiwa Rais mwenyewe tumshukuru kwamba amekuwa na maono makubwa sana kwamba sasa si tu visiwa tuone tunavitumia visivyoleta tija. Sasa ameona tuwe na mfumo wa kuvitumia visiwa kwa kuleta tija zaidi kwa maslahi mapana wa Zanzibar. Kwa hiyo sasa tumekuwa na utumiaji wa kuwakodisha, kuviwekeza visiwa ili vilete tija pana, na ukweli usiopingika, visiwa hivi vilikuwepo kwa kipindi kirefu, lakini tija yake ilikuwa inaonekana ni ndogo zaidi. Jitihada za ZIPA zinaonekana kwenye maeneo haya. Kwa upande wa michezo tumeona sote, tumeshuhudia Dr. Hussein Mwinyi na yeye kama tunakumbuka vizuri alikwenda kwenye viwanja vya michezo vya maeneo ya Kisakasaka kule. Sote tunashuhudia viwanja vya kisasa kwenye viwanja vile vya The Legend. Sote tunakumbuka, lakini viwanja vile ni eneo pia la uwekezaji, na walikuja vijana wazalendo wakasema nao wanataka kuwekeza kwa upande wa michezo. Nadhani kwa mkoa wetu itakuwa ndio sehemu ya kwanza ya kuanzia ambayo gharama yake wametumia almost bilioni 3. Kwa hiyo nataka niseme wazi kwamba kwenye suala la michezo pia nako awamu ya 8 kwa kipindi cha miaka miwili hii tunaweza tukasema neno kupitia uwekezaji ZIPA. Kwa hiyo kwa ujumla wake iko miradi mingi sana ambayo kupitia ZIPA inaweza ikaleta tija zaidi, na tukifanya miradi hii yote unaweza ukapiga hesabu, unaweza ukakuta almost miradi kama 28 kwa zama ya leo. Miradi 28 kwa uwekezaji ni miradi tumepiga hatua sana ndani ya mkoa wetu, ambayo hii miradi 28 yote inakwenda karibia dola US dola milioni 146 ambayo inaenda kureflect sasa wapi? Si tu kwamba imewekezwa kwa thamani hiyo, lakini pia tunategemea kuwa na ajira zisizopungua 5967 kwa ajili ya vijana wetu na watu mbalimbali. Kwa hiyo nataka muone ni namna gani Rais wa awamu ya 8 kupitia uwekezaji ZIPA amepiga hatua.
Mwekezaji anaweza kuwa mzawa au mgeni, alimradi tu akidhi vigezo vya kisheria vilivyowekwa katika masuala ya uwekezaji, ambapo mwekezaji atalazimika kuomba maombi ya uwekezaji wa mradi wake katika afisi za ZIPA kulingana na mradi anaotaka kuwekeza nchini. Kwa kipindi sasa tumeshuhudia uwekezaji wa daraja la juu katika sekta mbalimbali hapa nchini, ambapo uwekezaji huo umetoa fursa za ajira kwa wazawa, ongezeko la pato la nchi na utangazaji wa nchi kimataifa kupitia uwekezaji huo.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa fursa ya uwekezaji na tunamwombea kheri na baraka. Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri ili aweze kuiongoza Zanzibar vizuri. Kiwanda chetu kimeanza mwaka 2021 na 2022 mwezi wa 10 tayari tumeanza na production rasmi. Maoni yangu ni kuwakaribisha wawekezaji. Nawaambia Zanzibar ni njema, atakaye aje.
Na nawakaribisha kwa ajili ya uwekezaji pia, kwa sababu fursa zipo na hakuna changamoto yoyote kwa sasa hivi ambayo ipo kwa ajili ya masala ya uwekezaji. Faida za uwekezaji huu kwa jamii, kwanza tumetoa fursa za ajira kwa jamii ambayo imetuzunguka, lakini pia tumetoa mchango mkubwa wa kuisaidia jamii maji, jambo ambalo ni kubwa na ni zuri. Jamii wananufaika pakubwa na masala ya maji, kwani kijiji chetu kina changamoto kubwa sana ya maji. Kwa hiyo uwekezaji wetu umewasaidia pia jamii kwa ajili ya kupata maji safi na salama.
The reason why we decided to invest in this country is that after having five
Kwa nini tumeamua kuwekeza hapa? Tumeamua kuwekeza kwa sababu kampuni yetu iliamua kutafuta sehemu nyingine ya kuwekeza baada ya kuwekeza miradi mitano ya mahoteli nchini Uturuki.
find another place, another country where the company of sister invest and we are very happy to be here, and the hotel that will be opening in less than a year.
Na ndio tukaona Zanzibar ni sehemu salama ya kuwekeza kutokana na hali ya uchumi wake na mazingira mazuri ya uwekezaji.
Mungu akipenda.
Tupo katika awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA imeendelea kusajili miradi mbalimbali ya uwekezaji.
Kipindi hichi cha miaka miwili cha uongozi wake Mheshimiwa Rais, tumeweza kusajili miradi 225 katika sekta mbalimbali zikiwemo za utalii, sekta ya kilimo, sekta ya ujenzi wa nyumba za biashara, viwanda na maeneo mengine yanayohusiana na uchumi bluu ikiwemo usafirishaji baharini. Na hivi sasa tunajiandaa pia kuleta miradi mikubwa katika maeneo ambayo yatajengwa ile bandari kubwa pale Mangapwani. Miradi hii itaweza kuleta mtaji Zanzibar usiopungua dola bilioni 3.5. Pesa hizi pia ni nyingi, zikiingia katika uchumi wa Zanzibar itaweza kusaidia masuala mengi. Miradi hii itatengeneza ajira 13,500. Hizo ni ajira nyingi, na kama ilani ya uchaguzi inavyosema katika kipindi hichi mpaka 2025 kuwe na idadi maalum ambayo si chini ya ajira 300,000 zinatakiwa zimeshatengenezwa. Kwa hivyo huu utakuwa ni mchango mmoja kwa kipindi hichi cha miaka miwili cha uongozi wake kuweza kusaidia ajira kupitia sekta ya uwekezaji. Mipango yetu ya baadaye kwa sasa ni kubadilisha sheria. Tunataka kuwa na sheria mpya ya uwekezaji. Sheria hii itakuwa ni rafiki zaidi, ni sheria ambayo itakaribisha wawekezaji wengi zaidi hasa kutoka nje, lakini pia itakuwa rafiki kwa maana ya kuhakikisha kwamba rasilimali ambazo tunazo hapa hususan ardhi inatumika ipasavyo. Sheria hii itakuwa kali kidogo katika masuala ya matumizi ya ardhi. Mtu ambaye tutampa mwekezaji tunayempa ruhusa ya kuwekeza tunampa muda wa miezi 6 tu kuweza kuwekeza. Kama hajawekeza basi ardhi ile itarudishwa serikalini. Lakini itakuwa rafiki kwa maana ya kuweka vile vivutio zaidi, lakini itakuwa rafiki kwa maana ya uharaka wa maombi ambayo yanakuwa yanatakiwa tuyatoe, ikiwemo hivyo vibali, vikiwemo vya ujenzi, vibali vya ukazi, vibali vya kazi na vitu kama hivyo. Lakini mipango yetu mingine ni kuhakikisha kwamba maeneo huru ambayo tunayo ikiwemo Micheweni pamoja na Fumba, miundo mbinu ambayo ni rafiki, ni stahiki kwa ajili ya wawekezaji kuja kuwekeza, itakuwa ndiyo kazi ambayo tumeipa kipaumbele kuhakikisha kwamba maeneo hayo sasa yana barabara za kutosha, yana miundombinu ya maji ya kutosha, yana miundombinu ya umeme, lakini yana miundombinu ya internet. Katika maeneo yote mawili haya, Fumba pamoja na Micheweni, ule mkonga wa internet unaotoka baharini kutoka Mombasa utakuja kutua katika maeneo hayo. Kwa hivyo mmoja utatua pale Micheweni katika Free Economic Zone yetu, lakini mwingine utatua Fumba katika ile Free Economic Zone. Tunachotaka ni kuhakikisha kwamba maeneo haya lakini pia na utendaji wa hizi taasisi zetu zinazohusiana na uwekezaji yanakuwa zaidi yanakwenda katika mfumo huu wa kidijitali zaidi. Tuende kisasa. Dunia nzima sasa hivi inakwenda katika hali hiyo, na sisi tunajipanga katika hali hiyo pia. Hata hao wawekezaji wengi ambao wanakuja ni wawekezaji ambao ni wale wenye teknolojia ya juu sana, tunaita high tech. Kwa hiyo kuna makampuni tayari yamesha line up kutaka kuja kuwekeza, lakini swala kubwa ambalo linaulizwa ni hilo: je, kuna mitandao ambayo iko fast katika kutoa huduma zetu zao, na hizi sasa zitakapokuja zitaweza kusaidia Zanzibar sasa kuwa na mitandao ambayo ni 5G, na hii sasa itarahisisha masuala mengi, yatarahisisha masuala haya hata ya masuala ya kibenki pia. Tutakuwa na kitu kinaitwa e-banking katika maeneo haya ambayo tunakwenda nayo. Kwa hiyo tunazungumza na baadhi ya wawekezaji ambao wako tayari kuja kuwekeza katika maeneo hayo ya kimitandao, na hii itasaidia kunyanyua fursa nyingine katika sekta zile ambazo sisi tumezipa kipaumbele.
Tunawapongeza, tunawashukuru sana kwa imani kubwa waliokuwa nayo juu ya serikali yetu ya kuweka mitaji yao mikubwa katika nchi yetu. Katika kipindi cha miaka 2 tu zaidi ya miradi 200. Hiyo ni imani kubwa kwa serikali, watu kuweka mitaji yao. Wananchi wa maeneo mbalimbali ambayo uwekezaji unakwenda, tuna faida nyingi tunazozipata kutokana na uwekezaji, ikiwemo ajira, ikiwemo soko la bidhaa zetu, lakini ikiwemo yale mambo ambayo yanafanywa na hoteli kupitia corporate social responsibility. Watajenga vituo vya afya, watatoa huduma za maji na kadhalika. Kwa hivyo nataka niseme kwa wananchi kwamba mara zote tuwe tayari kuwapokea na kuwasaidia ili wao wanufaike na sisi tunufaike. Ni kwa ndugu zetu wa ZIPA, nachukua fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa nzuri wanayoifanya. Kwa kweli lazima tukiri kwamba pale panapofanyika vyema basi tukupeni pongezi, mnafanya kazi nzuri. Endeleeni na kazi hii, hakikisheni mnavutia uwekezaji wa kila aina, kwa sababu kila mtu anajua ili tupige hatua za kimaendeleo ni lazima tupate uwekezaji.